Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ishu aliyoizungumza Harmonize ya wasanii wa Tanzania nyimbo zao kutokupigwa kule nchini Nigeria imeendelea kuwa kubwa zaidi kutokana na wadau wa muziki mbalimbali kujitokeza ili kuweza kuweka mjadala, na kila mmoja amekuwa akitoa mawazo yake kwamba Harmonize yuko sahihi, wengine wanasema hayuko sahihi, na hata wengine wamejaribu kutoa ushuhuda, wanasema wameishi nchini Nigeria, wamekuwa wakisikia ngoma nyingi tu za wasanii wa Tanzania, Harmonize atakuwa anadanganya. Sasa kaka wa Diamond Platnumz Bwana Ricardo Momo ameamua kumjibu Harmonize Kiswahili. Yeye kwa upande wake ameonyesha kwamba kile alichokiandika Harmonize ni uongo mtupu kabisa, na Ricardo ameandika kupitia Insta story yake kitu fulani chenye kuendana na kile alichokielezea Harmonize, lakini ukisoma alichokiandika Ricardo, nadhani alikuwa tu hataki kubishana na Harmonize akaamua kumjibu hivyo kwa kejeli, ila alikuwa akimaanisha kwamba alichokiandika Harmonize hakina ukweli wowote kutokana na kile alichokisema kwamba ana wiki mbili sasa akiwa pale nchini Nigeria, akiwa katika jiji la Lagos, ametembelea klabu tofauti tofauti, na katika zile klabu amesikiliza ngoma za Watanzania hakuna. Anasema ngoma ambayo imekuwa ikipigwa sana ni wimbo wake unaitwa Anajikosha, pamoja na wimbo wa Olakila unaitwa Sere ambao amemshirikisha Zuchu, na wimbo wenyewe unapigwa vesi ya kwanza tu, na ile vesi ni ameimba huyo huyo Mnigeria anaitwa Olakila. Alafu akasema labda wimbo wake wa Attitude ndio umekuwa ukichezwa sana katika radio station mbalimbali, na ni kwa heshima ya Awilo Longomba kwa sababu ni mpya ndio maana umekuwa ukichezwa hivyo. Kwa hiyo anasema wimbo mwingine ambao ameusikiliza ni wimbo wake wa Kainama. Kwa hiyo kwa kile alichokiandika Harmonize ni kwamba ngoma zake ndo zinachezwa sana nchini Nigeria tofauti na ngoma za wasanii wengine. Kupitia Insta story ya kaka wa Diamond Platnumz Bwana Nyange Mkubwa anaitwa Ricardo Momo aliandika hivi: wasanii wa Bongo msijiongopee, bado wadogo sana kimziki. Nipo maeneo ya Magomeni toka asubuhi mpaka sasa. Jamaa wa kibanda cha kuuza nyimbo mpaka sasa hajapiga nyimbo ya msanii yeyote yule wa Bongo Flava zaidi ya kuisikia kaswaida tu ya Lava Lava pekee. Alafu akaweka zile emoji za kucheka. Ricardo aliwahi kushirikishwa kwenye kaswaida ya Lava Lava inaitwa ya Ramadhan. Nadhani naye amevutia upande wake kwa sababu katika ile kaswaida ya Lava Lava yeye pia amesikika mle ndani, ndio maana akavutia upande wake. Hii ina tafsiri vipi? Hii ina tafsiri kwamba Harmonize amevutia upande wake, kwamba kwa nini usiseme kwamba hata wimbo wa Ben Pol, useme wimbo wa Marioo, useme wimbo wa Juma Jux, sijui wimbo wa nani, ila umesema umeisikia tu Anajikosha ambao ni ngoma yako. Ndicho ambacho Ricardo alikuwa akimaanisha kwamba kwa nini asiseme amesikiliza kaswaida ya Mgeni ile ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Arafa Abdallah, kwa nini asiseme amesikiliza kaswida za waimbaji kaswida wengine kina Mzee Yusuf kina nani, lakini kaisikiliza kaswida ya Lava Lava tu ambayo ni nini, na yeye mle ndani yumo, inamhusu. Kwa hiyo hili ni lile jibu la Harmonize kwamba si kwamba unapigwa sana wewe, siku zote huwezi kujitukana, huwezi kujikosoa, huwezi kujikanusha, ni lazima uvutie upande wako. Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake, si ndio? Ndicho ambacho Ricardo ameamua kumjibu. Comments zimekuwa nyingi sana, lakini mpaka umeona kaka Diamond Platnumz ameamua kujitokeza na kulizungumza hili, basi litakuwa baadhi ya watu limewachoma, wengine wameona haliko sawa, wengine wanasema hapana, haipendezi, lakini wengine wakasema kwamba mawazo ya mtu lazima yaheshimiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akajaribu kunipa mtazamo wake pia, akasema hashangai kila alichokisema Harmonize, ila kwa upande wake amekiona kwa namna ya tofauti. Akasema yaweza kuwa ni kweli zile ngoma hazichezwi kabisa, yani hazichezwi kabisa, na zinaweza kuwa zinachezwa kwa wingi tu na sio za msanii mmoja, lakini unapoingia club yule DJ akakuona akajua wewe ndo Harmonize, akaamua kupiga wimbo wako ili uweze kumtaja, na hakutaka ujisikie vibaya ulivyokuwa pale klabu kwamba ina maana nimekaa hapa klabu inachezwa ngoma ya Diamond, inachezwa ngoma ya Marioo, inachezwa ngoma ya Jux, inachezwa ngoma ya Baddest, sijui inachezwa ngoma ya nani, mbona haijapigwa yangu? Ndio maana akaamua kucheza Kainama ya Harmonize, akaamua labda kucheza Unajikosha ya Harmonize na Attitude, ili Harmonize afeel kwamba yuko sehemu nzuri ambayo wanasapoti mziki wao. Na Labda yule DJ alitarajia Harmonize atarekodi clip alafu atamposti katika Instagram page yake. Yaweza kuwa labda naye anahitaji fan base kwa Tanzania, na kama Harmonize angemposti kuna baadhi ya mashabiki wangemfollow, labda hicho. Kwa hiyo huyo mtu yeye mtazamo wake ulikuwa hapo, na ni wengi tu ambao nadhani wameliona hilo, lakini watu wengi wanasema mawazo ya mtu yaheshimiwe. Harmonize si kwamba ameropoka au kwamba amekosea, ingawa kuna watu wanamuona amekosea na kuna watu wanamuona yuko sahihi. Kwa hiyo nilikuwa nataka unipe mawazo yako kwa upande wako, unalichukuliaje jambo la Ricardo Momo kuja kumjibu Harmonize? Lakini komenti za mashabiki zinasemaje? Tupite na baadhi ya mashabiki wao wamechukuliaje jambo hili, kwa sababu kila mmoja amekuwa akicomment kwa upande wake. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba kwa hiyo Nigeria ndio kipimo cha mziki wetu, alihoji hivyo. Usituambie maneno ya kuambiwa bro, mimi niko Ukraine lakini mpaka ngoma za Nandy zinachezwa na zinapigwa kwa wingi, usitudanganye. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiyo anataka kutuambia nyimbo zake ndo zinafahamika huko na si za watu wengine. Jamani, mjomba Nchumali akawa ameandika vile. Kuna mwingine alisema kwamba Harmonize anapenda attention kinyama, ndicho kitu ambacho amekiona yeye. Lakini pia kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiyo kipimo cha msanii mkubwa Bongo Flava kukua ni kupigwa Nigeria. Hilo ni swali alikuwa akihoji kwamba ina maana ili uwe mkubwa ni ukute ngoma zako zinapigwa nchini Nigeria. Hilo ni swali ambalo shabiki pia alihoji. Maswali yamekuwa mengi sana na comments zimekuwa nyingi sana, lakini najitahidi tuzisome. Pia nimesikiliza maoni ya moja kati ya rapa wa kike, aliwahi kuwa rapa huyu, kwa sasa hivi amesimama katika muziki, anaitwa Tami the Baddest. Tami kwa upande wake ni kama amejaribu kabisa kumchana Harmonize ukweli, na nisikiliza interview yake, big shout out kwa SNS, akawa anasema kwamba Harmonize ni mshikaji wake. Diamond ni mtu ambaye amekuwa akikutana, unaweza ukasalimiana, lakini Harmonize ni mtu ambaye wamekuwa hata wakichat kupitia WhatsApp, na anasema kwa hichi alichokiandika Harmonize hakina ukweli wowote kabisa, kwa sababu ameishi takriban ni miaka 3 pale nchini Nigeria, amekuwa akitembelea klabu tofauti tofauti. Anasema ngoma zinazopigwa ni nyingi sana. Anasema siku moja alikuwa anaenda benki asubuhi akasikiliza ngoma ya Moyo Mashine ya Ben Pol. Anasema Ben Pol si msanii ambaye unaweza kumkompea na Harmonize au Diamond Platnumz au msanii mwingine mkubwa kama Alikiba, lakini ngoma yake inapigwa. Anasema amewahi kusikiliza hadi ngoma ya Mwasiti, Maua Sama, sijui na Vikenzo. Anasema mbona klabu za Nigeria zinacheza ngoma nyingi sana, na akamwambia Harmonize, hata baba yako ambaye amekutambulisha wewe kwenye muziki leo hii unamweka nyuma, unasema ni wewe peke yako ndo umesikika, hauko serious na haujafanya usawa, basi wape hata moyo wasanii wenzako ili wazidi kupambana. Na akasema juzi kati ulitoa ushauri kwamba wasanii wazidi kujipambania. Hii ni kitu kizuri kutoa ushauri wasanii wasikate tamaa, lakini usiwakatishe tamaa sasa na wewe kabisa kwamba hamsikiki kabisa. Tami anasema amekaa nchini Nigeria, amesikiliza ngoma nyingi za Watanzania zikipigwa, na hata kama akizungumza na rafiki zake ambao kule nchini Nigeria sasa hivi wanaweza wakamrekodia wakamtumia kwamba mbona ngoma fulani imechezwa ya Tanzania. Kwa hiyo kile ambacho Harmonize amekiandika kwa upande wa Tami pia amesema hakiungi mkono. Harmonize atakuwa ni kama vile anaamua tu kujipromoti na kupromoti ngoma yake, lakini asitumie promotion ambayo inaweza ikawakandamiza wengine na ikawarudisha nyuma na ikawa sio kitu kizuri. Hicho ndicho ambacho pia niliona amekisema mtu ambaye amekuwepo katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ameishi kule nchini Nigeria kwa muda wa miaka 3. Mbali na hilo la Ricardo Momo kuja kumjibu Harmonize, lakini pia maoni ya Tami na maoni ya mashabiki, Harmonize pia ametujuza kwamba huu ni mwaka wake. Kwa hiyo watu ambao mnadhani kwamba mnaweza kumstopisha Harmonize au kuna lolote linaweza likatokea, jamani kaeni mbali tu. Huu ni mwaka wa Harmonize. Kwa namna gani amesema kwamba huu ni mwaka wake? Anasema tayari wasanii wake wote albamu zao ziko tayari na hivi karibuni zitaweza kuachiliwa. Kwa hiyo kwa upande wa Konde Gang, yani ni kwamba mambo ni shwari kabisa. Aliandika kupitia Insta story akasema, mwaka huu ni wangu, Kill album done, Chid album done, Angela album done. Sasa mie high school sitachelewa kiukweli. Akaka zile emoji za kulia hapo. Chinga kaambiwa atie mawe matatu ya moto kwanza, ila album kisha kamilisha tayari, akimaanisha kwamba album ya yule msanii wake aliyekuwa King sasa hivi ni msanii wake anaitwa Kili iko tayari, album ya Chidi pia iko tayari, album ya Angela iko tayari pia. Anasema sasa na yeye kama ndo watu wako moto hivi atafanyaje sasa, si album yake itachelewa. Lakini akasema pia Chinga ambaye ni Ibra tayari albamu yake ilishakamilika, lakini Ameambiwa aachie tu mawe matatu mengine ya tofauti album, lakini tayari ilikwisha kamilishwa. Harmonize anawaambia mashabiki wakae mkao wa kula kutoka Konde Gang, mambo ni moto, mambo yameiva kweli kweli. Na anasema huu ni mwaka wake, haoni mtu ambaye labda anaweza kumstopisha, yani ni jiwe bumper to bumper, yani akianza kufumua mangoma I say, kwa wale mashabiki na watu ambao wamekuwa wakisupport upande wa Konde Gang, wakisupport mziki mzuri, basi wajiandae, yani masikio yao kusikiliza mziki mzuri. Tumeona kwa upande wa wale wasanii ambao walikuwa Kings, ambaye ni Chidi pamoja na Killy, ni muda mrefu hatujawasikia toka walipoachana Kings wakahamia Konde Gang, bado tulikuwa hatujaona wametoa ngoma. Kwa hiyo wanaamua rasmi kuachia album, si kutoa tu ngoma moja au ngoma mbili, wanaamua rasmi kuachia album. Kwa hiyo Harmonize pia amesema pia album zao ziko tayari. Kwa wale watu ambao mlikuwa mmemiss Killy pamoja na Chidi, basi mjiandae muda wowote album zao zitakuwa sokoni. Drop comment yako utuambie.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.